Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi, wiki hii ya 19 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari ule wa 14 hadi ule wa 29, na injili yetu ya leo ni kadiri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 19 mstari ule wa 13 hadi ule wa 15. Baada ya kuyasoma masomo yetu yote mawili, kwa namna pekee ni kualike tusafiri wote katika tafakari yetu ya leo, na tafakari yetu inabebwa na maneno haya: lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haya ni maneno ya Yoshua. Wapendwa katika Kristo, upendo wa Mungu na ukamilifu wa ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu unatimia ndani na katika Kristo Yesu. Upendo huu wa Mungu unajionyesha katika fungamanisho letu na Kristo. Hivyo tumeunganishwa na Kristo, kwani yeye anayo maneno ya uzima, tena uzima wa milele. Upendo huu wa Mungu na imani yetu juu yake, bila Kristo hakuna maana yoyote. Ukamilifu wa historia yetu ya wokovu unatimia kwa tendo la neno kufanyika mwili na kukaa kwetu. Mwinjili wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14, sura ile ya 3 mstari wa 16, waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5, na waraka ule kwa Waebrania ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Huu ni upendo mkuu ambao Mungu kaufanya kwa watu wake. Hivyo, kwa kupitia muono huu wa upendo wa Mungu kwa watu wake, Waisraeli hawapo tayari kumwasi Mungu na kuabudu miungu mingine. Nao wakasema, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao. Yoshua ile sura 24 mstari ule wa 16 na hadi ule wa 17. Ndugu yangu, unaonja upendo wa Mungu katika maisha yako ya kila siku? Je, unalo lolote la kumshukuru Mungu unapotazama historia yako kama wafanyavyo Waisraeli? Upendo huu wa Mungu kwa watu wake yatupasa kuuona katika mambo yote yenye kutupeleka katika umoja wake, upendo wake, ushirikiano wake, na hata katika maagano yetu katika maisha. Ni kwa kupitia upendo huo na ushirikiano huo wa Mungu na mwanaye mpenzi Yesu Kristo, Mungu hujidhihirisha kwetu kila siku ya maisha yetu hapa duniani. Ifike mahali wewe na mimi tuseme kama Yoshua kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yoshua ile sura 24 mstari wa 15b. Huku ndiko kujiachia mikononi mwa Mungu bila kujibakiza. Yoshua kama kiongozi hakuificha hofu yake kwa Mungu. Hofu hii inampa Yoshua nguvu ya kimaadili, na ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Yoshua ile sura 24 mstari wa 24. Zipo sifa nyingi ambazo kiongozi yeyote hupaswa kuwa nazo, ila hizi ya kuwa na hofu ya Mungu kwa kiongozi yeyote ni muhimu sana. Leo kwa kiasi kikubwa tu mashahidi kuona viongozi wengi hasa wa bara letu la Afrika kukosa hofu ya Mungu na kugeuka kuwa miungu watu.
Matokeo yake ni mateso kwa watu na kupotea kwa wengi ili kulinda umungu wao katika ubinadamu wao. Hili ni chukizo kubwa kwa muumba wetu, chukizo kubwa kabisa, binadamu anapochukua nafasi ya Mungu. Na Yeremia anatoa angalizo tunaposoma Yeremia ile sura 17 mstari ule wa 5 hadi wa 7. Anasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, lakini amebarikiwa yule amtegemeaye Mungu. Ingawa kila mtu mwenye vipaji vizima anaweza kuongoza, bado iko haja ya kujifunza namna ya kuongoza vyema. Uongozi ni ufundi na una misingi yake ili kuongoza bora. Moja ya misingi mingi katika uongozi ni hii: kuwa na imani thabiti, kuishi kidini, kuwapenda watu na kuwatumikia watu. Kuwa na imani thabiti. Kiongozi yambidi kusadiki bila kutikisika au bila kutia shaka kile atakacho kuwafundisha wengine. Yeye mwenyewe awe na imani imara na kuishi kadiri ya imani hiyo. Yoshua akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yenu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia. Basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkamkana Mungu wenu. Yoshua ile sura 24 mstari ule wa 27. Ya pili ni kuishi kidini. Lengo la dini ni kufikia ukamilifu. Hilo ndio lengo la dini yote ile, kufikia ukamilifu. Kwa hiyo mafundisho ya dini ni muhimu kabisa kwa ajili ya maendeleo ya kimwili na kiroho. Yampasa kiongozi ayajue mafundisho ya dini, ayashike na kuishi mwenyewe kadiri ya mafundisho hayo. Tabia njema inatokana hasa na mafundisho ya dini, na kuishi kidini sio kuwa mdini. Narudia, kuishi kidini sio kuwa mdini. Badala yake ni kuwa na hofu ya Mungu kwa yote unayofanya kwa watu. Tatu, kuwapenda watu. Huku ni kuwasaidia watu wengine waendelee. Kitendo hiki kinaanza katika shina liitwalo mapendo. Kwanza, uwapende watu ndio utajitoa kwa ajili yao. Kiongozi mwenye fitina, chuki, ubinafsi, mwizi, fisadi hawezi kwenda mbali katika kuongoza wengine. Mara zote atajitazama yeye, ataitazama familia yake, atatazama marafiki zake, atatazama maswaiba wake, na mwisho wa siku ni fujo, mtafaruku, hakuna amani. Nne, kuwatumikia watu. Kiongozi ni kutumikia. Hivyo kiongozi si mtu wa kutetemekewa, kuogopwa, asiyefikika. Bila shaka ni lazima kumjali na kumheshimu kwa kadiri ya mahali pake, lakini yeye asijivimbe na kujiona ni bwana mkubwa mmoja hivi mwenye kuogopwa. Kiongozi bora anatambua wazi yupo kwa ajili ya watu kuwatumikia. Na maandiko tukisoma Injili Mathayo sura 20 mstari wa 28, Injili Marko ile sura 10 mstari wa 45 inatupa kabisa msisitizo, kiongozi ni kutumika kama Kristo alivyokuja kutumika, sio kutumikiwa, na akajitoa kwa wengine wote bila kujibakiza. Watu watamhitaji na kumkimbilia wakati wote pale tu kiongozi ambapo anakuwa tayari kutumika. Roho ya kutumikia inamsukuma kufanya bila kujali mshahara, zawadi, sifa, makofi, cheo, faida yake au kujijenga ubinafsi wake kwa namna yote ile. Anayo roho ya kweli katika matendo. Hii yote ni mwaliko katika unyenyekevu kama watoto wadogo, kadiri ya injili yetu ya leo, Injili Mathayo sura 19 mstari wa 13 hadi ule wa 15. Ndugu zangu, wito wetu ikiwa ndiyo uhusiano wetu na Mungu, Ni kuwa na unyenyekevu kama watoto wadogo. Ni uhusiano usio na mashaka, yaani kwa mtoto na mzazi wake. Mtoto huamini yote yawezekana kwa wazazi wake na hakuna cha kumshinda. Ni kwa mantiki hiyo Yesu anasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Injili Mathayo ile sura ya 19 mstari ule wa 14. Ndugu yangu, tujifunze kwa watoto wadogo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Yoshua sura ile 24 mstari ule wa 24. Tuombe. E Yesu uliyekuwa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba, nijalie neema yako, nami kadiri ya nafasi na wito wangu niweze kuishi ushuhuda huo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumamosi njema. Mshirikishe mwenzako habari hii, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.